Bila vituko.
Okay. Tunaendelea moja kwa moja. Asha Abdul anasema kwamba unazungumziaje vita ya madawa ya kulevya inayofanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Asante sana juu ya madawa ya kulevya. Hii mwanzo nilishasema hakuna mzazi anataka mtoto wake awe mlevi wa kutupwa. Yupo mzazi yoyote hataki, anataka akiwe ni kuburudishwa, si ndio? Lakini namna ya kufanya huyu mwanao aache hivi vitu, there are a number of issues, the procedure za kufuata ili kumsaidia huyu mtu atoke huko. Na njia ya kwanza nilisema ni kudhibiti mipaka. Watu wapi Mabwepande au wapi kule Ngorongoro. Hivi kwa utaratibu wa kawaida ndio tunachukua ngoma na drum ya bendi tunaenda tunapiga wakati tunakwenda kumtafuta simba au chui. Ndio utaratibu? Hakuna utaratibu huo. Kwa hiyo approach ndio iko haieleweki.
Okay.
Sawa, lakini concept ya kwamba tujitahidi watoto wetu waepukane na mambo haya ni jambo jema, ni jambo jema ambalo mimi siwezi kupingana nalo, lakini approach, kwa sababu you can deform other people for good cause.
Okay.
Huwezi kusimama wewe kwenye majukwaa unasema wewe mwizi, wewe, sasa wewe mwizi alafu nitakuja kukamata kesho kuta utamkuta. Au unakwenda kukamata chui, unaanza kwenda na ngoma unapiga na risasi zingine unapiga huku pa pa utakukamata. Hakuna utaratibu huo. Kwa hiyo hekima pale haikutumika. Hekima haipo. It is not there at all. Kunaonekana kama kuna mchezo wa kitoto fulani hivi, kama kuna utoto hivi. You see, kwamba lazima huyu nitamkomesha. Na ndio umeona almost watu wengi wametajwa ni watu wamejenga heshima yao kwa muda mrefu. Wamejitahidi kuishi kwa maadili, lakini wametangazwa kwenye vyombo vya habari, and that is a deformation. It is a crime. Nchi zetu ziendelea na watu hapa tunawangoja sisi wengine maakili waje tukadai deformation. You deform somebody.
Okay.
Yaani umemkashifu, umemvunjia hadhi yake. Hata utamsafisha na nini? Na hasa sisi tuliosoma sheria unaona, this is very bad. Kwa nini unamuinja mtu? Nchi za wenzetu huko utakuta mtoto anamshtaki mamake kwa promise tu, kama wewe uliniahidi nikienda shule utakuwa unanipa gari ya kuendea shule, mbona hujadeliver? It is a case. Sasa sisi hapa tuna utamaduni wa huyu mkubwa, huyu aguswi, huyu akiambiwa na vyeti chafu hasemwi, na huku huyu anasemwa. Usiwe na double standard. Unajua sifa moja ya kiongozi ni kutokuwa na double standard, kuwa mwadilifu. Na uadilifu uanzie na wewe. Watamuruna nasi bilbirri watansawna anfusakum. Unawaambia watu wafanye mambo mazuri wakati wewe mwenyewe umejisahau. Hivi kweli huko betri liko sawa?
Okay.
Afala taqilun, hiyo ni aya ya Mungu. Hivi unawaamrisha watu wawe watu wazuri, watende mema, wasiolee watu, wasio na double standard. Wewe mbona sio mfano? Sijui tumeelewana? Kwa hiyo bado tunasubiri, muda bado tunao, kwa sababu Rais Magufuli ni mtu hodari na mwerevu.
Okay.
Nafikiri anatafakari, lakini jibu la mama yaliyo mbele yake obviously sio kwamba watu wote hawajui, watu wanajua jibu lile, lakini wanangoja mwenye mamlaka atamke, si ndio?
Okay.
Kama vile umemkamata, kama anavyosema mwenyewe, huyu kakamatwa red handed, ndio, lakini si lazima apelekwe kwa mwenye mamlaka kusema aende jela. Kwa hiyo sisi wote tuna shauku, tunajua rais atatoa haki, atatenda haki kwenye huo mgogoro ambao watu wengine wanaona wamechafuliwa na wenyewe wameamua kusema yale wanayajua, na haya mambo wanayajua ni very key factor kwenye uadilifu wa kiongozi.
Okay.
Kwa nini wewe unawadanganya wenzio? Misrepresentation. Kwa nini unajitambulisha kwa namna usivyo?
Okay.
Yule angekuwa amejua na amesoma vizuri, kwanza angetengeneza deed poll ya change of name, kawa nayo, hana,
Okay.
nampa tu faida kwa faida yake, lakini ameshakuwa overtaken by time, muda umeshakuwa umelapse, si ndio? Rais atoe verdict kama ana, alafu kwa vyovyote wote aliochagua na mapenzi nao, ana imani nao, lakini kuna wakati kile unachokipenda asanta hibu shay'an, unaweza kuwa kuna kitu unakipenda kumbe ni kibaya kwako, na antakrahu shay'an wa huwa khairun lakum, Na ukaona kichukia kitu, kumbe ndio wema wako. Kwa hiyo wale ambao wanamwambia rais tofauti na mawazo yake, na asiwaone ni maadui.
Lakini Mheshimiwa Rungwe, kwamba hizi ni tetesi tu zilizoko kwenye mitandao. Kwenye sheria inakuwaje kwa mfano kama hizi tetesi ambazo unazizungumzia hapa kwamba yes.
Yeye ili kukoshwa lazima awe prosecuted akajitetee. Huwezi kumsemea wewe kwa sababu yeye mwenyewe hataki kusema. You cannot speak for him. Lazima yeye apelekwe mbele ya chombo chenye mamlaka, competent jurisdiction, ya kusikiliza hilo shauri, si ndio? Alafu chombo kiamue, kitamuita alete document pale, si ndio? Au atokee private people wafungue privately wamshtaki yule, lakini hiyo ni kazi ya state. Sijui tumeelewana. Serikali ndio inatakiwa itake motion, iendeshe ili gurudumu lianze kazi yake ya kwenda mbele.
Kwani mtu anapokuwa anatuhumiwa, kwa mfano kama ambavyo watu wana hizi tetesi zinavyozungumza kwamba labda mheshimiwa fulani anatuhumiwa kitu fulani, kuna mtu mwingine ana mamlaka, anaruhusiwa kwenda kufungua case private akamshtaki.
Ndio nasema utaratibu wa private upo, lakini mtu wa kwanza anatakiwa kufungua kesi against the prosecution ya serikali, DPP na vyombo vyake.
Okay.
Vyombo vipo, havijachukua hatua yoyote. You see? Kwa hiyo wataiweka nchi kwenye hofu kwamba ikiwa fulani hapana, ikiwa huyu hapana. That is not the way. You see? Kwa sababu presumption ya watu, ya binadamu wote, hata wa nchi, wanajua mtu akishapewa nafasi ana uadilifu wa kutosha, si ndio? Ndio presumption, dhana ya kwamba huyu atakuwa na uadilifu. Sasa ukishaugundua kwamba huyu si, kumbe uadilifu wake una mashaka, si lazima mtafute utaratibu wa kurudisha imani kwa watu, sio?
Okay.
Sasa mtu akija mbele yake huyu atatendewaje haki kama huyu mwenyewe bado ni questionable?
Okay.
Atakuwa na imani naye kwamba huyu mtu anatambulika sivyo alivyo. Sawa, wewe unaonaje?
Okay.
Inaleta mashaka kwenye ngazi zile za juu. Mimi sisemi yule amefanya, kwa sababu mimi sijui, lakini tuna vyombo, tunavilipa mishahara, Watu wanatoa jasho tangu asubuhi, wanakusanyiwa hela zao, walipwe wale wafanye hiyo kazi. Sasa mbona wamelala kimya? Huyo mwenye kuamrisha kamata, kwa nini atoe amri ya kukamata? Ana kigumizi cha nini? Ili huu mjadala ufungwe, huwezi kuufunga vinginevyo. Unaufungaje? Vinginevyo utatoka uanze kufoka au uwatishe watu. Sasa huo sio ufungaji wa mjadala. Mjadala unafungwa kwa process yake, sio? Process tuliona hapa mjadala wa Richmond. Rais alitoka akasema, si ndio? Kwamba TANESCO ndio alikuwa na mkataba na IPTL, si ndio? Wenyewe wenye mgogoro wameenda mahakamani, wamekubaliana mgogoro wamalize, tuendelee na maisha. Sasa nyinyi mnataka kuingilia kama kina nani? Na baadhi ya mawakili wenzetu walienda mahakamani, wakina marehemu Mvungi, wakaambia nyinyi hamna locus, mnaingia hapa kama kina nani? Huna privity kwenye hii contract. Wenyewe wana lugha zao za kisheria, privity of contract, locus. Nyinyi si sehemu ya mkataba, sasa mnaingiaje? Oh, sisi tuna interest na nchi. Kwani hao TANESCO hawana interest na nchi? Mngewashtaki basi TANESCO kwanza, si ndio wenzenu?
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri itafute njia ya kumaliza huu mgogoro.
Okay.
Nyinyi mtajaza kwenye mitandao, yatajaa maneno maneno, mwisho wake ni nini? Ni kauli ya mamlaka itoke, si ndio?
Kwamba
Itoke ili kuclear hiyo doubt kwamba huyu mtu yuko safi au hayuko safi, si ndio?
okay.
Na kama ni kweli jina analotumia ni bandia la usanii, basi aendelee na shughuli zake za usanii. Maana kuna mtu yule mwingine nani anaitwa, tuna mbunge mmoja msanii Sugu, aendelee kama ni Sugu na jina lake la usanii lijulikane. Wanapotaka kujua jina lake halisi walijue. Sasa kama ni msanii aende huko kwenye usanii, kwenye ofisi yetu aondoke, kwa sababu tutapoteza imani naye,
Okay.
kwa sababu yule pale hakwenda kufanya kazi ya rais, amekwenda kufanya kazi yetu sisi.
Okay.
Ndio maana tunamlipa zile hela, zile anazolipa hazitoki CCM, zile ni hela zetu sisi wananchi, si ndio? Na custodian ya zile hela ni mtukufu rais mheshimiwa.
Ndio utaratibu tulionao. Yeye ndio controller of funds zetu, akishakusanya aanze kulipa mishahara ya watumishi wetu wote wa serikali ambao tumewaweka pale kwa sababu tunataka watutumikie kwenye zile idara, si ndio? Na hawa wakuu wanaomsaidia wa chini yake, wakuu wa mikoa, mawaziri, majaji walipwe, hatusemi wasilipwe. Lakini sasa kama kuna jaji pale kumbe jina sio lake, ametumia jina lingine na imegundulika hivyo, ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria.
Okay.
Tusishikwe na kigugumizi. Ndio maoni yangu mimi.
Ah, okay.
Sina upande. Mimi sina upande. Mimi ni mzazi.
Okay.
Yule kwa mfano mkuu wa mkoa kwangu mimi ni kama mtoto. Ni yuko sawa na kina Rungwe tu.
Okay.
Tena hata Rungwe anamshinda. Bahati mbaya tu Rungwe bado anafanya zake shule huko Marekani.
Mm.
Lakini asionewe yule, na yeye kwa nini anakaa kimya? Kwani wewe unaogopa nini? Si useme tu. Kwani unajificha?
Okay.
Atoke aseme. Kwa nini wewe unajificha? Sema jamani, mimi kweli ili jina nilikuwa nimetengeneza la kisanii, lakini jina langu fulani, si ndio? Au sio kweli ndio ile jina langu. Uoneshe birth certificate yako, basi mambo yaishe, mjadala. Lakini ukianza kujificha, ukianza kulia, hapa hakuna swala la kulia, kuna msiba hapa.
Okay.
Msiba umetoka wapi? Mimi nimefungua siku moja iPad hivi wanasoma soma usiku. Naona mtu analia anabembelezwa na askofu yule, sijui mchungaji kanisani, na basi baba, si mbona unabembelezwa kama mjukuu wangu? Mimi kale kajukuu kangu ndio anakabembeleza, mama basi kwa hiyo kwa pipi nini? Sasa na wewe unajiingiza huko tena. Wewe toka useme bwana, kazi uliyopewa ni ya mtu mzima. Si ni mtu mzima yule.
Okay.
Angekuwa mtoto asingepewa ile kazi, atoke kama mtu mzima. Aje aseme jamani, mimi ni hivi. Kama unaomba msamaha basi watu wakusamehe kama kweli ulifanya. Na kama hawakusamehe hilo kosa halina msamaha, mbona wenzio kina Kimbisa wamesamehewa? So wamesamehewa mchana. Manuel nani? Emmanuel ameambiwa omba msamaha. Wakati kosa alilofanya Manuel kama ni kosa ambayo mimi silioni kama ni kosa, ndio alilofanya mwenzie Mama Simba, si ndio? Ndio alilofanya wenzie kuonyesha ushabiki, sio? Sasa yeye huyu mkuu wetu wa mkoa namheshimu sana, ni kijana anaonekana hodari, anajitahidi kuonyesha uwezo wake alionao. Sasa ule uwezo aliokuwa akionyesha mwisho anakuwa anashika sehemu sio. Unajua mtu akikaa kimya huwezi kumjua. Nyinyi mngenijua mimi kama siongei. Kila unapoongea watu wanakuanza kukuona, huyu bwana kumbe huko kichwani ndio vitu alivyoweka hivi. Kumbe ndio alivyo huyu, kwa sababu ya kuropoka. Ukiropoka ovyo watu wanakuelewa. Ukiongea sense watu wanaona, huyu mtu kumbe hapa betri ina full charge. Si ndio? Kwa hiyo yeye asije akasema kwamba kuna mtu anamuonea, kuna mtu anafanya hivi. Angalie njia anayotembelea. Magugu yapo na nani kayaweka pale njiani? Make maisha haya jamani, kila mtu njia ya kujivuruga huwa anaitengeneza yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi ningeishia hapo kwa leo. Namuomba yeye ambaye ni mshutumiwa, mtuhumiwa, anaogopa nini? Na watu waliomwambia ni wenzie vijana, tena wengine wamesoma wote, kutoka kijiji kimoja, waongee tu, waje waambie jamani, vipi? Mbona mnachangaa wakati kucheza mpira si nilikuwa na jina hili nyinyi hamjui? Aeleze, au jina langu la kuogelea ndio hili, watu watajua kama kumbe hili lilikuwa tu jina la kisanii. Lakini hivi anavyofanya anasababisha kweli biashara upande mmoja, si ndio? Wauza magazeti wanaendelea kuuza magazeti vizuri. Income, yeye anaweza kuwa source of income. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo kidogo.
Okay. Tunaendelea na swali, anaitwa Musa Ramadhani anasema umesema wewe ni kama mshauri wa kama wewe umesema kwamba mkuu wa mkoa ni kama kijana wako. Sasa anasema una kitu gani unapenda kumshauri kuhusiana na ili sakata ambalo linakuwa linamwandama kwenye mitandao?
Mimi nimeshasema, nimemwambia kijana mkuu wa mkoa namheshimu sana, najitahidi na yeye kuonyesha uwezo wake wa kuelewa na kutenda. Ndio wajibu wake. Lakini aache kulia, asilii, kwa sababu sio jibu linalotakiwa. Jibu mbona jepesi tu, kuchukua yale makaratasi kuonyesha. Akubali tu kwamba maisha sio pale tu, ile ofisi yeye ameikuta. Pale hakununua kiti wala meza. Everything amekuta pale, ni ofisi ya wananchi ile. Wala asijipange akaona kwamba yeye pale ile ofisi ndo yake yeye. Ile ofisi ya kufanyia kazi. Hiyo notion yawe nayo. Tunaelewa?
Okay.
Hakuna mtu aliyopewa jina na baba yake kwamba wewe ni mkuu wa mkoa, ndio cheti chake kinaandika hivyo.
Wewe utabaki na hilo jina lako kama la kisanii au la nini, ndio jina lako. Kwa hiyo yeye atokeze aondoe huyu mgogoro. Of course anawasaidia ninyi watu wa habari, mnafanya biashara, si ndio? Mimi siku hizi nanunua sana magazeti. Leo nimenunua kama matano, kila mmoja anaweka kichwa cha kuvutia na ni biashara inakwenda kama kawaida. Sasa yeye aache hivyo ili watu sisi wa concentrate na mambo mengine, atoe ajidefend, kwani mwisho wa maisha ni pale. Maisha yanaenda yanasonga mbele. Alinifurahisha sana juzi, nilimsikia kwenye YouTube yake moja anasema, mimi hakuna kazi ambayo sijawahi kufanya duniani. Sasa namwangalia nasema, wewe kama babake mzee Rungwe, mimi nimeshafanya kazi zote, hata za kubeba mawe nimeshafanya. Si maisha tu. Kwani umeambiwa tu utang'ang'ania hapo? Au kwa sababu wewe Rungwe uliwekwa conductor wa BMT ndio criteria yako nitaishi hapo? Ah, mimi leo ni wakili. Ni process tu ya maisha, usitetemeke. Unatetemeka nini? Wewe tena ukitaka kutetemeka zaidi, aje ITV akatetemeke, ali haimsaidii. Ana nini? Atoke aseme, ndio wanaume. Yeye si mwanamume. Mwanaume bwana anapambana chochote. Jana tumesikia Hosni Mubarak mashtaka yote yamevuliwa, si ndio? Ndio maisha ya mwanaume. Mwanaume usiogopi. Mandela alikaa jela, watu walishamhukumu kumnyonga, sijui maisha, ametoka amekuwa mfalme. Nabii Yusuf hata yeye nafikiri ni muumini wa madini hizi tulizorithi kwa wazazi. Nabii Yusuf upande mwingine wamuita na nani? Yosefu. Alifungwa jela sio kwa sababu alikuwa na makosa, ni jaluu, ni wivu, chuki, si ndio? Walimfunga kwa chuki tu. Yule mama alitaka huyu lazima awe hayupo pale kwa sababu anakataa kutekeleza yale aliyotaka yeye. Yote mnasoma, wala sio siri, wala kusema hayo sio elimu yoyote. Ni vitabu vipo na kila siku naenda kanisa. Yosefu amefungwa jela au Yosefu kwa chuki, kweli si kweli? Kenda jela. Alipotoka jela amekuja kuwa mtu wa kawaida. Ndio process Mungu alitaka upitie. Kama wewe uliambiwa ukishafika hapa lile jina lako la disco litaondolewa, utolewe tena uwekwe nje kwenye utapitishwa kwenye tanuri. Haujaambiwa unakuja kufa huko. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo yeye asome history, na namuona huwa na elements za kwamba amepitia, amesoma soma dini kidogo. Of course mimi nimesoma chuo cha mfalme. Yeye akubali, atoke front, wala asingoje hata ushauri kumpotezea muda mheshimiwa rais. Rais ana kazi nyingi bwana. Rais wetu anahangaika, anataka Tanzania wawe na nchi yenye viwanda, sio? Kwa hiyo usimpotezee muda aanze kuingilia hayo. Yeye angekuja forward, mheshimiwa rais, mimi basi natoka. Kama kweli amefanya, I confess. Sawa? Sio mwisho wa maisha kama kweli alifanya haya mambo. Na kama si kweli ajitetee. Sasa akikaa kimya sasa watu wataelewaje? Maana silence means admissions, ndio mahakamani sasa tulivyo. Ukikaa kimya watu wanaanza kusema wewe umekubali. Maana silence means admission. Ukikaa kimya maana yake umekubali. Si basi? Kwa hiyo yeye aondoe hii lakuna. Hii discrepancy hii aitoe iwe safi. Kama itakuwa kwa hasara yake, sio mwisho wa maisha. Ni mwisho wa maisha. Maisha yapo tu, anaweza akafungua hata genge lake au kama ana biashara yake nyingine, chochote atafanya. Kama ana taaluma yake atafungua deski, halmashauri ziko, atampa leseni, atakata, atafanya biashara zake. Sio mwisho wa maisha kwamba lazima uwe serikalini tu. Sijui tunaelewana jamaa. Kwa hiyo mimi naona yeye anajipa shida. Umeona? Asijipe shida yeye. Wala Profesa Lipumba asijipe shida hiyo. Yeye sasa aonyeshe heshima alionayo, uwezo alionao nje ya CUF. Ana uwezo gani? Si basi, you have to show the people kwamba mimi sasa nyinyi si mmeona mimi sifai, mimi nafanya hiki na kwenda juu. That's the end of it. Chakula chenyewe tunakwenda gombea ni ubwabwa mkubwa. Awe.
Sasa mheshimiwa, hiyo toa vyeti imeingilianaje hapo?
Eh?
Asante sana kwa kuja. Japo umenishangaza na hiyo toa vyeti, sijui imeingiaje hapo.
Asanteni sana. Ipi? Ipi?
Hiyo toa vyeti sijui imeingiaje hapo.
Hiyo nilikuwa nachombeza kwa sababu ndio mgogoro ulioko dunia hapa nchini, si ni mgogoro? Huku watu wanakataza vyeti bandia, kumbe mkuu huku anavyo vya hivyo. Sasa lazima mjadala ufanyike.